Kwa jina mimi naitwa Anet James Kalile. Kero yangu ni kwa upande wa elimu. Wenzetu wa shule ya msingi kuanzia Hasongwa, Shinji na Mtima, tungeomba angalau serikali itusaidie itusogezee sekondari kule kwa vijiji vya wenzetu jirani, kwa sababu watoto sasa hivi ni wakati wa masika, wanashindwa kuvuka kuja kusoma sekondari ya Mbebe. Alafu wazazi wengine wanakuwa wameshindwa hela ya kumlipia mtoto nyumba kwa huku Mbebe. Kwa hiyo sasa anapokuja shuleni atashindwa kuvuka kwa ajili ya mto, na huku wenzake wanaendelea kusoma.
Changamoto ya wanafunzi wa Mtima, Shinji na Hasongwa kwamba huenda kulingana na changamoto ya mto huenda ikaathiri mahudhurio. Mheshimiwa Naibu Waziri, ni sahihi kabisa. Mimi kama afisa elimu tumekuwa tukifanya ufuatiliaji wa wanafunzi wa mahudhurio ya wanafunzi shuleni. Aidha, mara nyingi tumefika pale tumekuta mto ukiwa umekata, wanafunzi wanashindwa kuhudhuria shule. Kwa sisi kama idara ya elimu, kwa niaba ya mkurugenzi, na sisi tayari tuna mapendekezo kwamba kuna haja ya kuleta kuwashawishi wananchi tuweke utaratibu wa kuanzisha shule eneo husika la huko ng'ambo. Kwa hiyo mimi niungane kabisa na mama kwamba kwa sababu katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza kwamba wanafunzi wanaoanza shule kuhakikisha kwamba wanamaliza, huenda wanafunzi wa kule ng'ambo shule zile vile vijiji vitatu huenda tukawapoteza hao wanafunzi. Kwa hiyo sisi tunalipokea kabisa, kwa maana kwamba wananchi na mheshimiwa diwani na sisi kama idara na kwa niaba ya mkurugenzi tulichukue, tuanze mchakato. Ndugu zangu wananchi, mchakato ni sisi wenyewe kuanza kujitoa, na serikali ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli inawekeza pale ambapo sisi wananchi tumejitolea.
Naitwa Engineer Lugano Mwambingu, mimi ndo meneja wa TARURA wa halmashauri ya wilaya Ileje. Ni kweli kabisa Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Naibu Waziri, barabara ya Mapogoro Matima ina kero na ilikuwa kwenye matengenezo na mpaka sasa mkandarasi upo kule. Kimsingi kweli imekatika, lakini juhudi kama TARURA tulichokichukua ni kwamba sasa hivi nimemwagiza mkandarasi kwa dharura hiyo hiyo ambayo imekata mvua kwamba aende akatengeneze. Sasa hivi yuko mkandarasi mwingine nimeengage kwa maana ya kuweka sehemu zote ambapo kumekatika, kutengeneza drift. Tunataka tupange gabions kwa ajili ya kupitika ili kupitike kwa maeneo yote, na labda nimhakikishie kwamba ndani ya wiki hii mpaka kufika wiki ijayo ile barabara itakuwa inapitika, mvua zimekata. Lakini kuna barabara pia hii ya Mbebe Shinji. Mbebe Shinji kuna mkandarasi alianza kuifanya kabla mvua hazijaanza. Alianza kutengeneza tuta. Lakini kuna eneo ile ambalo walisema kwamba maji yanatawanyika sana. Kwa hiyo pale kuna madaraja yalijengwa mwanzoni na kuna daraja, lakini baada ya hizi mvua tumegundua kwamba yale maji kweli yanatawanyika kwa eneo kubwa. Tunataka kukifanya ni kwamba tunataka pia tutengeneze daraja ambalo tunaita drift, ambalo tutakuwa ni refu pia tutachukua eneo kubwa, ambalo hata mvua zikinyesha, kama ni mvua ndogo basi maji yatapita chini, lakini pia kama mvua ni nyingi, maji ni mengi, basi maji pia yanaweza kavuka daraja, lakini wakati huo bado wananchi wanaweza wakawa wanapita, kwa sababu tunatengeneza daraja ambalo hata kama maji yanavuka basi yatakuwa yako chini ya magoti, ambayo mtu anaweza akavuka na gari inaweza kapita. Tunaita drift, inaruhusu maji kupita chini na juu.
Na tunaomba Mheshimiwa Diwani, wakandarasi wanapofanya muwe mnahakikisha wanafanya kinachotakiwa. Kama mkandarasi ataiba simenti, wewe ukasema namwibia TARURA, daraja likibomoka unayehangaika ni wewe. Kwa hiyo swala la Shinji, nadhani barabara hiyo tunaomba muisimamie na ikamilike kwa ubora unaotakiwa. Lakini Mapogoro kwenda Mtima nadhani wana milioni kama 55 ambayo tunataka ifanye kazi na tuone thamani ya fedha pale. Wananchi bado wanatoa rai. Mheshimiwa Diwani, nani ni wajibu wa kuhakikisha kwamba kilichopangwa kinafanyika. TARURA, maeneo yote korofi yafanyiwe matengenezo. Wananchi mjue kwamba elimu ni kila kitu, na wataalamu msikae ofisini, kutaneni na wananchi kutatua changamoto zao. Nadhani Kama haya tutayafanya, atasaidia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Chato Beach Resort ya wilayani Chato mkoani Geita, sehemu pekee mkoani Geita yenye mapumziko ya kweli, kwani una kila sababu ya kupumzika Chato Beach Resort kwa kuwa usafiri wa kuja na kuingia Chato ni wa uhakika kwa safari za ndege za Jumatatu, Alhamisi na Jumamosi. Na sasa tutakusaidia kupanga safari za kitalii Burigi na Rubondo. Karibu. Hapa ndiyo Chato Beach Resort, upepo wa Ziwa Victoria unapovuma. Chato Beach Resort, mapumziko.